Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye aliyogongwa na basi la mwendokasi yuko chumba cha uangalizi maalum ICU. Taasisi ya tiba mifupa hospitali ya taifa Muhimbili MOI imesema mwanaume huyu amevunjika miguu, mikono na kuumia kichwani, hawezi kuongea, lakini ameanza kufungua macho yake. Meneja wa idara ya uhusiano MOI Patrick Mvungi amesema mgonjwa huyo amepewa jina la Noni kwa sababu hajafanikiwa kupata taarifa zake binafsi. Mtu huyu aligongwa na basi la mwendokasi Februari 22 mwaka 2023 baada ya gari ndogo kuingia ghafla barabarani na kusababisha basi lililokwama njia na kwenda kumgongesha kwenye ukuta wa maduka. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye aliyogongwa na basi la mwendokasi yuko chumba cha uangalizi maalum ICU. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, hatimaye Robert Kelly ahukumiwa kifungo kingine cha miaka 20 jela. Mahakama ya Chicago imetoa hukumu kwa Robert Kelly kwa makosa ya kipornografia na kushawishi watoto kushiriki shughuli za uhalifu wa kingono, hukumu ambayo imetolewa akiwa anatumikia kifungo kingine cha miaka 30 jela kwa unyanyasaji wa kijinsia. Licha ya waendesha mashtaka kutaka hukumu ziunganishwe, Jaji Ann Kenny alisema katika miaka 20 aliyohukumiwa, 19 ataenda sambamba na hukumu ya miaka 30, kisha mwaka mmoja uliosalia atatumikia baada ya kumaliza kifungo cha miaka 30. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Robert Kelly ahukumiwa kifungo kingine cha miaka 20 jela. Na taarifa kutoka huko Moshi, mwalimu atuhumiwa kusababisha kifo cha mwanafunzi kwa kumpiga mateke. Mwanafunzi wa kidato cha 4 Walter Ebeneza amefariki huku ikidaiwa kabla ya mauti alishambuliwa kwa mateke maeneo ya mbavu na mwalimu wa kike kisha kupewa adhabu ya kupiga push up. Inadaiwa kabla ya kupoteza maisha Februari 19 mwaka 2023 alipelekwa hospitali ya rufani ya mkoa wa Arusha Mount Meru kutibiwa. Ndugu hawajazika mwili kutokana na utata wa chanzo cha kifo, wakisubiri majibu kutoka jeshi la polisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema tunamshikilia mwalimu baada ya malalamiko kutolewa, uchunguzi unaendelea na tunasubiri ripoti ya daktari kuhusu chanzo cha kifo hicho. Ni taarifa kutoka huko Moshi, mwalimu atuhumiwa kusababisha kifo cha mwanafunzi kwa kumpiga mateke. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Swahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.